Lina wodi mbili, Kapkures na Baruti. Katika eneo la Baruti, wenyeji hawana maji mazuri ya kunywa na matumizi mengine, jambo ambalo limefanya wazee kufanya vibarua vigumu kama huyu nyanya ambaye anapiga mawe ya kokoto. Visima vingi vimeweza kuchimbwa katika eneo hili, lakini halijaondoa shida ya maji kutokana na usimamizi mbaya ama kukosa kufanya kazi. Viongozi katika sehemu hii wamezembea mno, hivyo basi kuchangia kwenye matatizo.
Raeli Towet. Na mimi mzee aliaga kitambo sana, nikaamua kupiga kokoto kusari ya sida mwaka 60 na kitu tupatu. Sasa nimeshindwa sasa na kupiga sasa, ile ninaye ni ile kidogo, nimelemewa sasa. Yangu ni kuomba tu serikali munisaidie. Hii kazi ni ngumu, ni kujitolea tu, na mtu akikuja anataka kwa bei ya chini, ati ndio nauza 50, na mimi napiga mawe 10 ile msitu. Sasa ni kujitolea tu. Ingine hata nyundo ananikonga kwa mkono, naumia sana, ndio nafanya kazi hii, kazi ngumu. Sasa mimi naumilia tu. Nimechoka, nimechoka. Nabeba hii kutoka kwa milima mpaka huko chini, ni mbali sana, natoka kwa milima. Sasa munisaidie, sina mwingine, serikali munisaidie, ndio niwachane na hii kazi, niwake kibiashara ya kulima. Nimechoka na nimechoka, kwa jina la Yesu. Nimefikisha mwaka 70, ile pesa ya wazee sijapata, na nimefikisha mwaka 72. Nimeenda kwa chief akasema patu ungojee watu, kuna watu atakuja kuandika wewe. Sasa nimeenda na sijapatikika, mi watu pata hiyo habari, ndio nakuja kuomba hiyo pesa. Mimi nimeenda kwa chief kwa Giring. Giring akanieleza ngojea watu utaandikwa, na si siku moja nilienda huko, nikaenda Kapkures huko, hata sikuingia ndani. Nikaulizwa, si wewe iko na chifu yenyu? Nikamwambia ndio. Chifu yenyu ni nani? Ni Kering. Sasa hapo ndio nikatokea. Sasa ndio naomba serikali munisaidie.
Nyumba hii yake hapa hivi haina umeme na pia haina maji ya mfereji, licha ya kuwa anaishi kilomita 5 tu kutoka kwa mji wa Nakuru.
Jana nilishinda hapa sasa mkipiga na. Jina yangu naitwa Grace Chebet Jepkwa na mimi nafaa Paronda mwaka 72 tunaingia Paronda, tunakaa na babangu mpaka nayaga.
Yes.
Babangu ameaga na mama yangu. Sasa mimi niko peke yangu, hakuna mwenye nasaidia. Mimi ni mlemavu, sasa mguu na mkono, na hakuna mwenye nasaidia. Nimekaa tu kupata watoto, niko tu nyumbani.
Yeah.
Hii shamba ni ya babangu. Ni malemavu kwanza, tena nikapanda gari nikaenda safari, ikavunjika mkono, nikaweka plasta na mguu ndio hii. Hakuna kuosha, nikiosha hakuna kung'ara, kwa maana sina mkono ingine. Hawezi fanya kuosha vyombo, hata kufua nguo, hakuna kufua nguo, hata kupiga ugali, hata kupalilia shamba hakuna. Ni kuandika watu Tena hakuna pesa, watu nakataa kupalilia. Shauri hakuna pesa. Hakuna, nimeenda kuandika hakuna mwenye nasaidia mimi. Andika kwa jeep, sijui mara tatu. Jeep Kiring. Na Sanda tena nimeenda kuandika. Kwa Sanda.
Senta Kapkures.
Kapkures huko. Hii ni nini sasa? Niliandika tu lakini jina yangu hatoki, sijui nini. Benjamin ile ilikuwa nini? Chief ya zamani. Nilienda kuandika hakuna jina yangu. Hakuna yote, hata chief yote nilienda kuandika. Mwale kasula tuguchon ikoitote kasula kotokochi malemavu koba Mr. Mbili. Sasa kotomo makerech. Amune sikokoi biik cheimuchegei kometech malemavu ako kiseretosi nia. Makitinye uwezo, matinye kiy age tugul, ni kukaa kityo. Sasa amuche ayai kibarua nguni mami kiy neayoe yon kasioror yon kanyo chi kokonon 20 kwo lanchi, lakini lang'at sait komanyo chi aru kityo mpaka asubuhi. Komami kiy neaame, koit chito konakan chaik kityo kikombet ae, koit lanchi kityo abur kityo. Mami chi netoreton age. Ko ni asome serikali kotoret. Ane a malemavu ko kirocha awe ak karit alulde karit. Kikimutan is kolul karit en Ravine olin. Kimutan sipitali atebi arawet agenge. Ndakonon aalen okot ngokiet Jumapili ra komamuch awo kanisa amu mawendi kora mamuchi awo amu mami chi nekaimutan. Ko nguni aburi en gaa kityo ale asome pastaek ale yon koker nafas obwan okeron nyokesaa tugul amu maite kanisa.